Ni kutoka uwanja wa mazoezi ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, huku ikijiandaa kuelekea mchezo wa kirafiki wa internationali kati ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudan na Simba wao wako tayari sasa kwenda kufanya mazoezi hayo, kujiweka sawa na kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Kutoka katika uwanja huu wa Manispaa, Simba bado akiendelea kujifua kwelikweli, na huku wakiendelea kutumia uwanja huu wa Manispaa ya KMC ama Manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Lengo tu ni kujiweka sawa na kuelekea katika mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda kuchezwa siku ya Agosti 31 ya mwaka huu 2024. Jana afisa habari na mawasiliano klabu Wekundu Msimbazi Simba aliweza kusema kwamba Leonel Christian Ateba atajumuishwa kwenye kikosi hiko, na hiyo siku ya mchezo huo ndio utakuwa ni siku maalum ya Ateba kushiriki katika mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali. Sasa hizo sababu zimeshaweza kuwekwa sawa na kila kitu kiko vizuri kweli kweli kuelekea katika mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda kupigwa katika dimba hili hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba, Joshua Mutale amesharejea uwanjani kwa kufanya mazoezi mepesi mepesi kuelekea katika mashindano mbalimbali. Ayubu Lakred naye pia akiendelea kufanyiwa matibabu, na taarifa ambazo zilizokuwepo kwa Ayubu Lakred naye pia amesharejea katika uwanja wa mazoezi kufanya mazoezi mepesi mepesi ili kujiweka sawa kuelekea msimu huu mpya utakapoenda kuendelea kuanza. Simba mpaka hivi sasa imeshaweza kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate, mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anatarajia kuingia dimbani michuano ya kimataifa Septemba 13, ataenda kucheza na Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Mambo yako vizuri kweli kweli, na huku kocha Fadlu anaendelea kukihimarisha kikosi chake na kukifanya kikosi kiwe bora zaidi na kufanya kikosi kiwe kizuri na kutengeneza ile squad ambayo yeye anayoihitaji kuonekana kwenye klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba nao pia wako tayari kushirikiana na mwalimu Fadlu Davids kwa ajili ya kukiunda kikosi hiko na kuwa imara zaidi na kwa ajili ya kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Lakini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na hata wachezaji mmoja mmoja wakiendeleza zile furaha zao. Hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiendelea kufanya mazoezi ama kupasha misuli joto, hali ya kuwa jana na tangu mchezo wa mwisho kuchezwa katika dimba hili, wachezaji pamoja na benchi la ufundi waliweza kukewa siku ya kupumzika, na hii leo tarehe 28 uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wamerejea katika kambi na wamerejea sasa kufanya mazoezi ya pamoja, na mwisho wa siku kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda kuchezwa Agosti 31 katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Huu ni mchezo wa kirafiki, lengo ni kuweka tu mambo kuwa mazuri zaidi na kuwafanya wachezaji kujitengeneza kiphysical, ki knowledge, ki psychological. Wote wachezaji wanatakiwa wawe timamu kweli kweli. Lakini kitu pekee ambacho hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni ile furaha ya wachezaji imeonekana kwa bora zaidi. Wachezaji wameonekana wakipendana, wachezaji wameonekana kuvutiana, kwa maana kwamba wachezaji wanaonesha wanautaka mpira, yaani hawana siku ya kupoteza, hawana muda wa kupoteza. Lengo tu ni kuhitaji kupasha misuli na mwisho wa siku mambo yakaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ateba ataonekana na Ateba atajumuisha kwenye kikosi hiko kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo huo wa kirafiki, Ibenge yupo chini ya benchi la ufundi kikosi hiko cha Al Hilal, na huku yuko kocha Fadlu Davids. Nadhani hii itakuwa moja ya kipimo tosha kweli kweli kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho wanachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kocha Fadlu ataendaje kukiandaa kikosi chake kuwa bora zaidi na atafanyaje kukifanya kikosi chake kiweze kupata ushindi katika mchezo huo wa kirafiki. Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji mjadala uliokuwa mkubwa kweli kweli. Kila mmoja anatamani kukiona kikosi chake kuwa bora zaidi. Septemba 13 Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na Al Hilal kutoka Tripoli kutoka kule nchini Libya, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza, kwani Simba hakuanza hatua ya awali, hii anaanza hatua ya pili na kwenda kuungana ama kwenda kupapatuana, kwenda kuvaana na club ya Al Hilal Tripoli kutoka kule nchini zilizokuwepo kwa Ayubu Lakred, naye pia amesharejea katika uwanja wa mazoezi kufanya mazoezi mepesi mepesi ili kujiweka sawa kuelekea msimu huu mpya utakapoenda kuendelea kuanza.
Kufanyiwa matibabu na taarifa ambazo Libya
Simba mpaka hivi sasa imeshaweza kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate, mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anatarajia kuingia dimbani michuano ya kimataifa Septemba 13, ataenda kucheza na Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Mambo yako vizuri kweli kweli, na huku kocha Fadlu anaendelea kukihimarisha kikosi chake na kukifanya kikosi kiwe bora zaidi na kufanya kikosi kiwe kizuri na kutengeneza ile squad ambayo yeye anayoihitaji kuonekana kwenye klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba nao pia wako tayari kushirikiana na mwalimu Fadlu Davids kwa ajili ya kukiunda kikosi hiko na kuwa imara zaidi na kwa ajili ya kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Lakini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na hata wachezaji mmoja mmoja wakiendeleza zile furaha zao. Hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiendelea kufanya mazoezi ama kupasha misuli joto, hali ya kuwa jana na tangu mchezo wa mwisho kuchezwa katika dimba hili, wachezaji pamoja na benchi la ufundi waliweza kukewa siku ya kupumzika, na hii leo tarehe 28 uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wamerejea katika kambi na wamerejea sasa kufanya mazoezi ya pamoja na mwisho wa siku kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda kuchezwa Agosti 31 katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Huu ni mchezo wa kirafiki, lengo ni kuweka tu mambo kuwa mazuri zaidi na kuwafanya wachezaji kujitengeneza kiphysical, ki knowledge, ki psychological. Wote wachezaji wanatakiwa wawe timamu kweli kweli. Lakini kitu pekee ambacho hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni ile furaha ya wachezaji imeonekana kwa bora zaidi. Wachezaji wameonekana wakipendana, wachezaji wameonekana kuvutiana, kwa maana kwamba wachezaji wanaonesha wanautaka mpira, yaani hawana siku ya kupoteza, hawana muda wa kupoteza. Lengo tu ni kuhitaji kupasha misuli na mwisho wa siku mambo yakaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ateba ataonekana na Ateba atajumuisha kwenye kikosi hiko kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo huo wa kirafiki, Ibenge yupo chini ya benchi la ufundi kikosi hiko cha Al Hilal, na huku yuko kocha Fadlu Davids. Nadhani hii itakuwa moja ya kipimo tosha kweli kweli kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho wanachotakiwa kukifanya.
katika mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda Katika
Kwa hiyo tusubiri dimba hili hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Joshua Mutale amesharejea uwanjani kwa kufanya mazoezi mepesi mepesi kuelekea katika mashindano mbalimbali. Ayubu Lakred naye pia akiendelea kufanyiwa matibabu na taarifa ambazo zilizokuwepo kwa Ayubu Lakred naye pia amesharejea katika uwanja wa mazoezi kufanya mazoezi mepesi mepesi ili kujiweka sawa kuelekea msimu huu mpya utakapoenda kuendelea kuanza. Simba mpaka hivi sasa imeshaweza kucheza michezo miwili, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate, mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba anatarajia kuingia dimbani michuano ya kimataifa Septemba 13, ataenda kucheza na Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Mambo yako vizuri kweli kweli, na huku kocha Fadlu anaendelea kukihimarisha kikosi chake na kukifanya kikosi kiwe bora zaidi na kufanya kikosi kiwe kizuri na kutengeneza ile squad ambayo yeye anayoihitaji kuonekana kwenye klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia uongozi wa klabu ya Simba nao pia wako tayari kushirikiana na mwalimu Fadlu Davids kwa ajili ya kukiunda kikosi hiko na kuwa imara zaidi na kwa ajili ya kukitengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi. Lakini ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi, na hata wachezaji mmoja mmoja wakiendeleza zile furaha zao. Hao ni wachezaji wa klabu ya Simba wakiendelea kufanya mazoezi ama kupasha misuli joto, hali ya kuwa jana na tangu mchezo wa mwisho kuchezwa katika dimba hili, wachezaji pamoja na benchi la ufundi waliweza kukewa siku ya kupumzika, na hii leo tarehe 28 uongozi wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wamerejea katika kambi na wamerejea sasa kufanya mazoezi ya pamoja na mwisho wa siku kujiweka sawa kuelekea katika mchezo wa kirafiki, mchezo ambao utaenda kuchezwa Agosti 31 katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Huu ni mchezo wa kirafiki, lengo ni kuweka tu mambo kuwa mazuri zaidi na kuwafanya wachezaji kujitengeneza kiphysical, ki knowledge, ki psychological. Wote wachezaji wanatakiwa wawe timamu kweli kweli. Lakini kitu pekee ambacho hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni ile furaha ya wachezaji imeonekana kwa bora zaidi. Wachezaji wameonekana wakipendana, wachezaji wameonekana kuvutiana, kwa maana kwamba wachezaji wanaonesha wanautaka mpira, yaani hawana siku ya kupoteza, hawana muda wa kupoteza. Lengo tu ni kuhitaji kupasha misuli na mwisho wa siku mambo yakaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Ateba ataonekana na Ateba atajumuisha kwenye kikosi hiko kuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mchezo huo wa kirafiki, Ibenge yupo chini ya benchi la ufundi kikosi hiko cha Al Hilal, na huku yuko kocha Fadlu Davids. Nadhani hii itakuwa moja ya kipimo tosha kweli kweli kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho wanachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona kocha Fadlu ataendaje kukiandaa kikosi chake kuwa bora zaidi na atafanyaje kukifanya kikosi chake kiweze kupata ushindi katika mchezo huo wa kirafiki. Ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji mjadala uliokuwa mkubwa kweli kweli. Kila mmoja anatamani kukiona kikosi chake kuwa bora zaidi. Septemba 13 Simba ataingia dimbani kwenda kucheza na Al Hilal kutoka Tripoli kutoka kule nchini Libya, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Huu utakuwa ni mchezo wake wa kwanza, kwani Simba hakuanza hatua ya awali, hii anaanza hatua ya pili na kwenda kuungana ama kwenda kupapatuana, kwenda kuvaana na klabu ya Al Hilal Tripoli kutoka kule nchini Libya.